Bwana, kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na Clatous Chama kurudi Msimbazi, lakini pia wengine walikuwa wakimhusisha Chama kurudi kuichezea Dar es Salaam Young Africans, na bado hakukuwa na ukweli juu ya taarifa hizo kwamba ni kitu gani ambacho kimefanya taarifa hizo zizagae sana kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakisema ni tetesi tu na wengine wakidai kwamba ni vitu ambavyo vipo kweli. Sasa kama Talent Online TV hatukusogezea jambo lolote lile kuhusiana na habari hiyo, na ni kwa sababu tu tulikuwa hatuna uhakika juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kuzungumzwa. Kabla sijaendelea, nikukumbushe ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Sasa unaambiwa kiungo fundi Clatous Chama kurejea Simba Sport Club tena. Sawa, ni kwamba fundi wa mpira Clatous Chama unaambiwa anarudi tena kuichezea klabu yake ya zamani ambayo ameitumikia kwa takribani ni miaka mitatu miwili hivi, kitu kama hicho. Ndiyo, ambayo ni klabu ya Simba Sport Club, na baadaye kumbuka aliweza kuuzwa kuelekea FC Berkane kule ya Morocco. Sasa unaambiwa anarudi Tanzania na kukiwasha tena Msimbazi. Ni kwamba kinachosemekana kikubwa sana, changamoto imekuwa ni hali ya hewa kule Morocco na aina ya vyakula ambavyo vimempa changamoto kubwa Clatous Chama ambaye ni kiungo huyo mzuri sana wa Zambia, lakini pia kiungo wa zamani wa klabu ya Simba Sport Club na anaichezea RS Berkane. Pale mwanzoni nilikosea, kumradhi, ni sio FC Berkane, ni RS Berkane. Lakini sasa unaambiwa hali hiyo imempelekea kuingia katika mazungumzo ya kuvunja mkataba wake, na akifanikiwa huenda akarejea nchini Tanzania au DR Congo. Na moja kati ya kipengele ambacho kipo kwenye mkataba wake na Berkane ni kwamba anasema moja kati ya kipengele ambacho kipengele cha mkataba wake na Berkane ni Simba Sport Club iliyowauzia kupewa kipaumbele cha kumsajili tena. Lakini nikukumbushe pia kipengele hicho kinasema kuwa kama mkataba kumuuza kwa ardhi ya Tanzania, priority ni Simba. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kipo, na unaambiwa changamoto kubwa ni hali ya hewa, lakini pia vyakula vimekuwa ni changamoto, na kama basi atarejea kwa Tanzania sio timu nyingine, ni Simba Sport Club ambayo ilikuwa ni klabu yake ya zamani kabla ya kwenda Morocco, lakini pia DR Congo. Sasa hatujajua kwa Congo ni TP Mazembe au labda timu nyingine, hatujajua. Kubwa zaidi ni kuendelea kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Kumbuka pia tuna kipindi chetu kile cha Sport Code ambacho kinaruka kila siku na tulianza jana. Nadhani wale ambao mnatufuatilia nafahamu nazungumzia nini, na tulianza na K Mziwanda. Nani anayefuata? Kana sisi vyema kabisa, tutakusogezea mubashara kutoka hapa Talent Online TV. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.